Unapojizuia kumtolea Mungu, unazuia hatua zako. Mwambie jirani yako, mwambie unapozuia kumtolea Mungu, unazuia hatua zako. Mwambie unazuia maongezeko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazuia baraka zako. Kuna vitu, angalia hapa mtu wa Mungu, kuna vitu havitoki hata ungeomba. Kuna vitu fulani huwa vimefunikwa huko juu, vimekufunika hivi, havitoki hata ungeomba. Hivyo ni vinashughulikiwa na utoaji. Hivyo unajua katika mambo mengi tunaomtafuta Mungu kwayo, kuna mengine hayapatikani kwa kuomba, kuna mengine yanahitaji tu utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utashangaa lile linalohitaji kutoa, wewe umekazana, umefunga, umeomba, kumbe alikutaka wewe ufunge, ulitakiwa ufanyaje? Utoe. Dada mmoja waga nawapa ushuhuda wake wa kule Kenya, alikuwa hajaolewa yule dada, miaka imeenda, mienda imeenda mpaka wazungu wamemwita, anaitwa sasa spinster. Sio dada, sio binti, sio dada, ila ni mtu mzima wa miaka 40 hapo, 44 kitu 40 something. Ameomba miaka yote Mungu ampe mme, miaka yote. Katika umri wa miaka 40 na kitu Mungu akamsemesha, unataka mme? Sisemi hivi kwa sababu nataka muolewe, sina maana hiyo. Na kufundisha uelewe kwamba kuna mambo hayapatikani kwenye maombi, yanapatikana kwenye utoaji. Ukiongezeka na Mungu anaongezeka, ukiongezeka milango inaongezeka. Sema amina, sema amina. Akaambiwa atoe zaka ya mume wake. Mungu akamwambia anza kutoa fungu la 10 la mume wako. Akakubali. Sasa siku anataka kuanza, kanisa lao lilikuwa lina utaratibu, zaka inatolewa na jina la mtu linakuwa limeandikwa kwenye bahasha. Lile wiki akawaza, sasa huyu mume wangu anaitwa nani? Nitaandika nani? Akawaza, akawaza. Ghafla akasikia sauti inamwambia andika Baba Joni. Baba Joni. Akaanza kuandika Baba Joni. Mwaka wa kwanza Baba Joni, mwaka wa pili Baba Joni, mwaka wa tatu Baba Joni. Kwa uaminifu anatoa ya kwake na ya Baba Joni mume wake kwa imani. Mwaka wa tatu anakutana na wanawake wa pale kanisani, tena njiani tu wanaenda kumtembelea mtu. Walipomkuta naye ni mtu mzima, akasema bwana, naomba basi tusindikizane huko tunakoenda huko, hapo Kenya hapo. Yule dada naye yuko nyuma nyuma, huyo huyo huyo. Wakaenda kwenye jumba fulani lina mageti, gonga hodi hodi, wakaingia. Walipoingia yeye yuko nyuma nyuma, maana sasa wamemkuta njiani, hawezi kujitanguliza mbele, yuko nyuma. Ghafla anashangaa kuna vitoto vinatoka kwenye hiyo nyumba wanaoenda, vikawapita wamama wote, vikaenda vikamuao yeye. Vimechoka. Unajua kuna wakati huko Sumbawanga niliwafundishaga washirika wa kule vifungashio vya zawadi za Mungu. Unajua vifungashio vya zawadi za Mungu havielewekagi. Mungu anaweza kukuletea zawadi kwenye kifungashio kibovu mno. Sasa nyie mnaoangalia vifungashio nje, hamtaki kuangalia iliyoko ndani, mnataka tu kwanza kifungashio, mtafeli mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Hata mimi wakati nataka kuoa mke wangu sikuwa hivi nilivyo leo. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Pendo hakunikataa. Kama angeangalia kifungashio changu, maana kifungashio kile cha miaka ile nilikuwa mrefu kama Msomali, nafuga ndevu mpaka huko. Nikiangalia picha zangu za mwaka 2014 nilikuwa nasema hivi, kwa nini hivi nilinusurika vipi kukamatwa na kupelekwa Somalia? Bwana atusaidie sana. Mungu Akampa mume yule mama kwa njia ya utoaji. Nisiendelee na hiyo story. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampata huyu anaitwa nani? Baba John. Injinia moja hivi limesoma. Siku anatoa ushuhuda, alikuja hapa Tanzania, alitumia Radio Praise Power miaka mingi hiyo. Anatoa ushuhuda, anasema mume wangu amenituma nije Tanzania ninunue madini, sio ya biashara, atengeneze hereni, atengeneze mikufu, atengeneze nini. Anasema Marekani naenda kama naenda sokoni. Kama tungemleta huyo mama hapa, angetoa ushuhuda, angesema alishagafunga na akaomba akaomba, lakini Mungu akamwambia ufungu toa. Bwana asifiwe. Sema amina. Sema amina. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Anajua una mahitaji, lakini Mungu anataka awe wa nini jamani? Wa kwanza. Anasema ukiutafuta ufalme wa Mungu, hayo mengine yote mangapi? Sema mangapi? Mangapi? Utafanyaje?